Karibu sana kwenye Pindo bwana.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana. Tanzania nzima leo kwenye upande wa michezo ilikuwa imegeukia upande mmoja.
Oh yeah.
Kila mtu alikuwa anasubiri kuona nini ambacho kitazungumzwa siku hii ya leo. Na kitu ambacho kimefanya watu wajaribu kutoa macho yao, masikio yao ni sakata la Stephane Aziz Ki.
Oh yeah.
Sasa kabla sijazungumza sakata la Stephane Aziz Ki, nitarejea kauli ya rais wa klabu ya Real Madrid, Don Perez. Yeye bwana aliulizwa kuhusiana na Kylian Mbappe wakati bado hajaweza kutambulishwa. Na jibu ambalo alitoa jibu la kibiashara zaidi. Aliwatazama alafu akageuka akaondoka zake. Yaani ile ndio ilikuwa jibu tosha kabisa baada ya kuitwa na watangazaji kuulizwa kuhusiana na Kylian Mbappe. Sasa hii ni kauli ambayo imekuwa ikifanyika na watu ambao wanajua biashara. Yaani mtu kama anajua biashara hawezi kufika kwako afa kuonyesha dalili za 100% kwamba bwana Uncle T namuhitaji, let's say DJ pale, alafu wewe useme tu moja kwa moja kwamba yes, go ahead mchukue.
Oh yeah.
No, wafanya biashara wenyewe na kauli zao. So baada ya ile kauli media nyingi zilianza kuandika sasa kwamba Kylian Mbappe to Real Madrid as rumors. Mwisho wa siku wakamtambulisha kama mchezaji wao na kupewa jezi nambari 9. So wakati huko Afrika Kusini, rais wa Yanga Engineer Hersi aliulizwa na kituo kimoja kuhusiana na Aziz Ki. Yeye akaweka wazi kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba, lakini ana 60% za kubaki, 40% za kuondoka. Baada ya kauli ile basi waandishi mbalimbali sasa kutoka Tanzania wakaonyesha kwamba tayari Stephane Aziz Ki huenda akaondoka. Mind you, baada ya hiyo taarifa ikavuja barua kutokea CR Belouizdad ya kutuma ofa, lakini pia vilabu vingine wakina Kaizer, wakina Orlando na wenyewe wakaorodheshwa kwenye orodha. Sasa kinachonishangaza mimi ni kwamba ameacha ofa ya milioni 90 kwa mwezi.
Wow.
Unanielewa eh? Amekubali ofa ya milioni 26 mpaka 30 hivi kwa mwezi kutokea Yanga.
Eh bwana eh.
Sasa watu wanajaribu kuuliza kwamba hivi ungekuwa wewe ndio Stephane Aziz Ki ungefanya nini? Huku kuna milioni 90, huku kuna milioni 26 mpaka 30. Kwa hiyo nikajaribu kuchunguza nini ambacho kinaendelea, nikagundua kwamba kumbe Stephane Aziz Ki na maongezi ya Yanga walikuwa wameshamaliza muda. Yaani hata kabla hajaondoka tayari walikuwa wameshamaliza kwamba bwana ukirejea utasaini mkataba, maisha yaendelee. Kwa hiyo hizi ofa zilikuja baada ya maongezi kukamilika. Kwa hiyo zile ofa hazikumshtua Azizi kwa mujibu wa vyanzo, ila zile ofa ziliwashtua sasa management yake. Yaani sawa umeshaongea na Yanga, mmekubaliana, lakini sasa just imagine hii ni shilingi milioni 90 mzee wangu, inakuwaje? Kwa hiyo ambao walishtuka ni management, sio mchezaji. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi sabaki maongezi kati ya management pamoja na timu ya Yanga, alafu na kumuhusisha mchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku naona wamekubaliana, bwana wewe endelea kusalia hapa, tuendelee kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya. Sasa somo langu au somo nimelipata hapa ni kwamba sometimes huhitaji kutumia pesa ndefu kuwashawishi wachezaji. Sometimes unahitaji nguvu ya ushawishi kutoka kwa viongozi. Yaani naamini kwamba Engineer Hersi ka play part kubwa sana kumhakikisha Aziz Ki anasalia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kubwa siku hii ya leo. Stephane Aziz Ki ameongeza mkataba kuendelea kusalia Dar es Salaam Young Africans.
Oh yeah.
Kwa hiyo yule jamaa aliyekuja akaimba Tabulele wa, basi watu wajue kabisa watu wanaendelea kuimba Tabulele wa. Hapa ni Chama, hapa ni Pacome, hapa ni Aziz Ki. Sijui itakuwaje Yanga ambayo inafuata, lakini hii nimeona imekuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Yanga. Wamependa sana namna ambavyo hii kitu imefanyika.
Oh yeah.
Na nikukumbushe kwamba Yanga wamekuwa na tabia wakiona tu mchezaji wao ana trend basi ni lazima watamtengenezea content. Utakumbuka Pacome baada ya kutoka taarifa kwamba anaweza kaondoka wakamtengenezea content, lakini pia Aziz Ki baada ya kutoka taarifa kwamba ataondoka wakamtengenezea content. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo nimeamua bwana leo kwenye upande wa kitaifa niweze kuja nayo. Stephane Aziz Ki aendi sehemu yoyote. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga ambao wanisikiliza sasa hivi 97.7 wajue kabisa kwamba bado wako naye msimu ambao unafuata.
Oh yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya Gamondi mwenyewe aamue Chama, Pacome, Azizi au aamue kwenda na Mawinga, ni yeye mwenyewe ambavyo atakuwa anaamua. Jana pia tumeshuhudia mchezo ambapo Ufaransa anatandikwa na Spain mabao 2-1 na kuondoshwa kwenye michuano ya Euro kama ambavyo ilikuwa kwa Ujerumani dhidi ya Spain ya dakika za jioni Ujerumani anaondoshwa, ndivyo ambavyo Ufaransa na yeye ameweza kuondoshwa mabao yale yale 2-1. Watu wajibu kuuliza kwamba Generation Z ya Spain pale, unajua msemo umekuja sasa hivi Generation Z, Generation Z ya Spain ni kama vile inakuja kutuonyesha kitu cha tofauti kidogo. Yamal, Nico wameonyesha kitu cha tofauti, lakini pia kukosekana kwa mtu kama Gavi kwenye hii michuano nadhani pia kuna gap ambayo naliona kwa upande wa Spain. Huenda angekuwepo na yeye angeongeza kasi ya aina tofauti. Kwa hiyo Spain jana na qualify kwenye hatua ya finali ya Euro mwaka 2024. Utakumbuka Euro iliyopita walikutana England pamoja na Italy. Hii hapa sasa hatujui kama England atafanya mfululizo kufuzu hatua ya finali.
Oh yeah.
Leo England atashuka uwanjani kucheza dhidi ya Netherlands. Nikukumbushe tu kwamba Cody Gakpo ana namba nzuri mpaka sasa hivi kwenye hii michuano ya Euro. Kwa hiyo tunasubiri tuone. Mimi kama shabiki natamani England atoke, lakini mimi kama mwandishi natamani nione soka zuri ambalo linaweza likapigwa leo. Maana unajua lazima una upande mbili bwana, upande ambao unakuwa shabiki kidogo, unakuwa na upande ambao unakuwa na ile professionalism. Kwa hiyo mambo yamekaa hivyo.
Oh yeah.
Msikilizaji, nadhani tukutane majira ya saa 12:30 hapa tuyazungumze mengi ya kimichezo kuanzia saa 12:30 mpaka majira ya saa 1:30. Nikumbushe Anko T, unajua watu wamekuja wanakumbuka saa 1 kamili badala ya saa 12:30. Yaani saa 1 kamili mtu ndo kavya anawasha redio.
Oh yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo msikilizaji, ikifika saa 12 kamili bila shaka ungana na sisi, tutazungumza mengi ya kimichezo, mengi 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 sana ya kimichezo.